Sasa ndugu waandishi washiriki wa semina hii, yapo mambo sita ambayo ningependa myazingatie nyinyi kama waandishi wa habari. Mambo sita ambayo ni majukumu yenu myazingatie pamoja na ndugu zetu wa Jeshi la Polisi. Moja ya jukumu lenu kubwa ni kuwajulisha wananchi kuhusu haki na wajibu wao katika uchaguzi. Haki na wajibu wao katika uchaguzi. Na mimi nimesisitiza wajibu, sababu mara nyingi tunazungumzia haki tunasahau wajibu. Lakini pia mna jukumu la kuelimisha umma kuhusu sera za wagombea. Maana hapa ilani za vyama. Nimeona gazeti, nadhani ni Mwananchi, wamekuwa wanatoa makala kuhusu sera. Na nadhani kwa siku nne hizi tatu nimekuwa naona sera, ilani ya ACT Wazalendo. Tatu, kuibua na kufuatilia ukiukwaji wa sheria na kutoa taarifa. Kuibua na kufuatilia ukiukaji wa sheria, na baadhi ya vifungu hivi nimewasomea. Nne, kuhamasisha ushiriki wa makundi maalum kama wanawake na vijana katika uchaguzi. Tano, kupambana na taarifa potofu na za uzushi. Kupambana na taarifa potofu na uzushi na kutoshiriki katika kuzisambaza. Kupambana na taarifa potofu na za uzushi na kutoshiriki katika kuzisambaza. Na sita, kuhimiza amani, utulivu, ustahimilivu na umoja wakati na baada ya uchaguzi. Narudia tena, kuhimiza amani, utulivu, ustahimilivu na umoja wakati na baada ya uchaguzi. Na ili haya yafanikiwe, nyote waandishi wa habari na Jeshi la Polisi mnahitaji kuzingatia maadili yenu ya kazi zenu, lakini kuifanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Na tukumbuke swala la maadili, uwe mwandishi wa habari au uwe askari polisi, si swala la hiari, ni wajibu. Na ndio maana watu wanakosea sana Kiswahili siku hizi. Sheria haina matakwa. Utasikia takwa la sheria, sheria haina matakwa, sheria ina masharti, sababu sio ya hiari.